Kiongozi wa upinzani nchini Tanzania, Tundu Lissu, amenusurika baada ya kupigwa risasi mara 16.
Walikuwa na bunduki za kiotomatiki na wakaanza kufyatua risasi, lakini huo mlio wa risasi, mlio huo hakika nitaliita jaribio la kuniua. Aina yetu ya siasa ni hatari. Hakuna kilicho rahisi.
Nilipoona video za kukamatwa kwake, nilihisi tu kwamba hili lilikuwa kiwango tofauti kabisa.
Msukumo wake wa kutaka mageuzi umewakasirisha wapinzani wake wa kisiasa.
Siasa zinapaswa kuwa vita ambavyo havina vurugu. Nchini Tanzania, siasa zinazidi kuwa na vita vyenye vurugu.
Kuwa mtetezi wa haki za binadamu ni jambo lenye hatari sana. Wakati mwingine tunaliita kibali cha kifo chako mwenyewe.
Alisema, sitaacha kutoa maoni yangu kuhusu kile ninachoamini ni sahihi.
Sitaki kufa, ninaipenda maisha. Lakini kuna nyakati maishani ambazo uko tayari kujitoa mhanga.
Haujawahi kuenguliwa tangu tumeanza. Tumechoka chaguzi ambazo wizi wa kura sasa ni jambo la kawaida.
Ni miezi 6 kabla ya uchaguzi wa rais wa Tanzania wa mwaka 2025. Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema, anafanya mkutano wa hadhara.
Ni muhimu kuzungumza mfumo wa uchaguzi, kwa sababu mfumo wa uchaguzi ndio unaamua tunapata viongozi wa aina gani. Ndio maana tunasema
hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi.
Muda mfupi baadaye amezungukwa na polisi.
Nilipomwona akikamatwa na hatimaye kufunguliwa mashtaka ya uhaini, nilihuzunika sana. Ulikuwa wakati mgumu mno.
Wafuasi wake wanasema chama kilitaka mageuzi ya uchaguzi kabla ya uchaguzi. Wapinzani wake walisema alikuwa anajaribu kulazimisha kususiwa kwa uchaguzi.
Unawezaje kusema hii ni haki kwa mhalifu? Wanalenga kumtishia na kumwangamiza. Tundu Lissu hajakamatwa mara moja tu, amekamatwa mamia ya mara, na si kwa sababu ni mhalifu, bali kwa kutetea mambo yenye umuhimu na mambo ambayo wenye madaraka hawataki kuyasikia.
Upinzani huu mkali dhidi ya serikali ya Tanzania unatokana na mambo niliyopitia binafsi kama mtoto, na pia nikiwa mtu mzima, nikikuwa nikiishi Tanzania.
Ili kutumia ipasavyo rasilimali chache za nchi, ikawa muhimu kubuni mbinu na njia za kuachana na mfumo wa zamani wa kuishi katika makazi yaliyotawanyika.
Nchini Tanzania, kuanzia mwishoni mwa mwaka 1960, Rais Nyerere katika jaribio la ujamaa aliwahamisha zaidi ya watu milioni 5 kutoka makwao kwenda vijiji vipya vya ujamaa. Iliaminika kuwa watu wangekuwa na uzalishaji mkubwa zaidi katika mashamba ya pamoja, lakini watu wengi walilazimishwa kuhama na hawakupata fidia yoyote.
Nilikuwa mmoja wa waathiriwa wa jambo hilo nikiwa umri wa miaka 6. Kimsingi nikiwa mtoto, niliona kijiji chetu kikibomolewa na tukiachwa bila makazi, bila sababu yoyote kabisa.
Baba yake alichukia aina yoyote ya unyanyasaji au dhulma dhidi ya watu wengine, na angefanya lolote kutetea upande wa waathiriwa.
Nikikua, niliendelea kushuhudia vurugu kiwango cha chini ambazo dola ya Tanzania ilikuwa ikiwafanyia hasa wakaazi wanaoishi maeneo ya vijiji Tanzania. Hifadhi hizi za taifa na maeneo ya uhifadhi wa mazingira Ziliundwa kwa mateso, taabu na kilio. Pengine mamilioni ya Watanzania waliondolewa katika ardhi zao.
Nilikutana na Tundu kwa mara ya kwanza katika kambi ya jeshi. Wakati huo kuhudumu katika jeshi ilikuwa lazima. Mwishoni mwa mwaka 1997 tulifunga ndoa.
Alisha na Tundu walihitimu katika shule ya sheria.
Wakati huo sekta ya madini ilikuwa imekubalisha uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kulikuwa na masuala mengi yaliyohusu maliasili hasa. Watu walipoteza ardhi yao. Kulikuwa na masuala mengi kuhusu fidia, na yeye alikuwa kwenye mapambano hayo.
Mheshimiwa Spika, viongozi wote walioko hapa upande huu, viongozi wote wa vyama vya siasa, hakuna mtu asiyekuwa na majeraha ya jeshi la polisi. Hakuna mtu.
Mapambano ya Tundu Lissu ya kutetea haki ya kijamii yalimfikisha bungeni kama mbunge wa chama cha upinzani Chadema.
Kati ya mwaka wa 2010 na 2015, upinzani ulisukumwa pembeni, sio lazima kwa njia za ukandamizaji, bali kwa kuzidiwa nguvu na miundo ya chama tawala.
Kwamba nimeomba nafasi si kwa majaribio, bali nataka nifanye kazi, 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 kazi ya nguvu sana.
Mwaka 2015, John Magufuli alikuwa rais na kiongozi wa CCM, chama ambacho kimekuwa madarakani tangu kupata uhuru mwaka 1964.
Leo hii nani ambaye anaweza kubisha kwamba Rais Magufuli na utawala wake hauingilii uhuru wa mahakama?
Tundu Lissu ndiyo pekee aliyemkosoa vikali Magufuli.
Wasimpe hela za kuua demokrasia. Serikali kuingia katika njia ya ukandamizaji.
Lakini pamoja na kuungwa mkono, mtindo wa Tundu Lissu wa kupambana pia ulimfanya kuwa na maadui. Baadhi ya watu wanaoona mtindo huo kuwa usio na tija.
Tundu Lissu alihitaji kutambua ishara za nyakati, kwa sababu mbinu na mikakati hubadilika. Kimsingi kuna wakati wa kutulia na wakati wa kupambana vikali. Kwa hiyo alijiruhusu kuonekana kana kwamba ana mvurutano wa moja kwa moja na Magufuli.
Ilipofika Januari mwaka 2016,
Oh my God.
mambo yalibadilika.
Mashtaka haya ya hiki kinachoitwa uchochezi ni ushahidi mwingine tena kwamba nchi yetu sasa imeingia katika giza nene la utawala wa kidikteta.
Tundu alikuwa akikamatwa mara kwa mara. Uchochezi, maajabu, uchochezi.
Sedition, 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 sedition.
Ilikuwa ni uchochezi kila wakati.
Hii haitakuwa mara yangu ya kwanza kukamatwa. Kwa mwaka huu peke yake nafikiri itakuwa mara yangu ya 4.
Nakumbuka nikishindwa kufanya kazi kwa sababu unapitia misukosuko wa hisia za yeye kukamatwa, kuwekwa rumande, yeye kufunguliwa mashtaka. Lazima nikiri, ulikuwa mwaka mgumu sana.
Si kosa la uchochezi kukosoa serikali, kupinga serikali, kuondoa serikali.
2017,
Mwaka 2017, Tundu alikuwa ameanza kulalamika kuwa kuna watu walikuwa wanamuinda. Aliliweka hili wazi kwa umma pia. Niliogopa, nilihofia maisha yake na kile ambacho kingetutendekea sisi, mimi na watoto. Kisha
Tundu Lissu kupigwa risasi akiwa anaelekea nyumbani kwake mara baada ya kutoka bungeni katika kikao cha tatu cha bunge.
Tundu Lissu amepigwa risasi. Nilipiga mayowe. Nilishindia kumuuliza rafiki yangu, je, yuko hai?
Wananchi yeyote ambaye anatakuwa na taarifa asaidie jeshi la polisi.
Watoto wangu walikuwa katika shule ya bweni Morogoro. Je, ungependa kuwafikishia taarifa hii? Na nilisema siwezi. Na
To me,
kwangu Hilo ndilo lilikuwa jambo gumu zaidi.
We dashed to the hospital.
Tulielekea mbio hospitalini.
That's the first time I believed Tundu was actually alive.
Hiyo ndiyo mara ya kwanza niliamini kwamba Tundu alikuwa hai kweli.
Tundu Lissu na Alisha walisafirishwa kutoka Tanzania kwa ndege kwenda hospitali nyingine jijini Nairobi, Kenya.
I kept on saying, how long is it going to take?
Nilishindia kuuliza, itachukua muda gani? Ilikuwa safari ya ndege ndefu mno.
It was too long.
Nairobi alipata matibabu zaidi ya kuyaokoa maisha na hatimaye akawa hayupo kwenye hatari ya kifo.
Mwanasiasa wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu alikuwa akizungumza kutoka Nairobi Hospital ambako amekuwa akipata nafuu baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana miezi 4 iliyopita.
Shambulio hili limebadilisha mtazamo wako kuhusu maisha na siasa?
Kwa kweli ninaliita jaribio la mauaji. Siasa, hasa siasa za aina yetu, ni hatari.
Baada ya miezi 4 nchini Kenya, Tundu na Alisha walisafiri kwa ndege kwenda Ubelgiji kwa matibabu zaidi, huku wakiwaacha watoto wao Afrika Mashariki. Mwaka 2029, Africa Eye ilimrekodi Tundu Lissu wakati wa tiba yake ya maungo.
Hakuna kilicho rahisi. Nilipigwa risasi 7 tumboni. Hizi zote, watoto wangu walikuwa na ujasiri sana. Siwezi hata kufikiria ni nini walikuwa wakiwaza akilini mwao wakati wa nyakati hizo ngumu. Walichukua kipande cha misuli kutoka hapa na kupachika hapa, kwa sababu sehemu hii yote ilikuwa imefiatuliwa kabisa. Kisha wakachukua ngozi na kulipachika pale. Kunalo kovu kubwa hapa, unaliona? Hiki ndicho kilichonivunja mfupa wangu wa nyonga.
Miaka 2 baada ya shambulio hilo, Tundu Lissu alikuwa bado anajaribu kuyakubali yaliyomtokea.
Nilipigwa risasi, ikatokea hapa. Nilikuwa nimekuwa adui wao wa umma nambari 1. Ilikuwa Septemba tarehe 7 wakati wa chakula cha mchana. Bunge lilikuwa linaendelea. Dereva wangu alinichukua kwenye lango la bunge. Tukaanza kuelekea nyumbani. Kisha dereva wangu akaniambia, tunafuatwa. Kuna magari mawili yanayotufuata. Naishi katika kiwanja chenye makazi ya serikali ambapo mawaziri, naibu spika na viongozi wengine wa serikali wanaishi. Kwa kawaida kuna ulinzi langoni kila wakati. Ninasema hili kwa sababu nimeishi hapo tangu mwaka wa 2010. Lakini siku hiyo lango lilikuwa wazi kabisa na hakukuwa na mlinzi yoyote langoni. Kwa hivyo tukaingia, na lile gari la Nissan pia lilikuwa tu nyuma yetu.
And then within fraction of a second,
Kisha ghafla yeye na mtu mwingine wakatoka nje.
and they
Walikuwa na bunduki za kiotomatiki, wakaanza kufiatua risasi.
It is
Ni vigumu mno kuelezea
to describe the
huo wakati, hizo hisia.
the feeling,
Unajua sauti ya mlio wa risasi.
gunfire.
Karibu kwenye Hard Talk, Tundu Lissu. Unaonekana kuamini kuwa kulikuwa na nia wazi ya kisiasa katika shambulio hilo dhidi yako.
Ndiyo, bila shaka.
Ushahidi wako ni upi?
Ushahidi uko katika hali ya mambo yalivyojiri kabla ya shambulio hilo.
Pengine kulikuwa na watu wengi, watu mbalimbali, na baadhi ya watu wabaya ambao huenda walikuwa na uhasama dhidi yako. Huwezi kuwa na uhakika ni nani hasa aliyejaribu kukuua.
Wale ambao tuna ushahidi kwamba walikuwa na uhasama dhidi yangu ni serikali. Kwa mwaka mzima kabla ya shambulio dhidi yangu, tarehe 7 Septemba mwaka wa 2017, nilikamatwa mara 8. Nikashtakiwa mahakamani kwa makosa mbalimbali ya uchochezi. Haya ni mashtaka mara 6 yanayohusiana na uhuru wa kujieleza.
Kulikuwa na wito wa wazi kutoka kwa watu tuliowajua kuwa wanachama wa chama tawala waliotoa wito hadharani niuawe.
Baada ya shambulio hilo, rais alisema kwamba alikemea vikali mno na akaagiza mara moja maafisa wa vyombo vya sheria kuwakamata na kuwaadhibu wahusika.
Rais,
Je, alizungumza nawe baada ya shambulio hilo?
Rais hajawahi hata kamwe kuzungumzia hadharani kuhusu jaribio la mauaji, hajawahi. Kuwa na ujumbe kwenye mtandao wa X, ujumbe mmoja tu mfupi sana ulioandikwa upesi kisha ukatoweka.
Kabla ya jaribio ya kukuua, ulimwita rais dikteta mwenye mawazo finyu.
Ndiyo.
Wakati mmoja uliitaka jumuiya ya kimataifa kuichukulia Tanzania, nikinukuu moja kwa moja, kama fedhea kwa dunia.
Kwa dunia, ndiyo.
Kwa kuwa umekuwa na muda wa kutafakari, unahisi ulikashifu kupita kiasi? Ulivuka mpaka?
Serikali zinazowazuia raia wake, serikali zinazotumia vikosi vya usalama kuwalenga wapinzani wao wa kisiasa, serikali zinazokandamiza haki za kisiasa zinazolindwa na katiba, serikali ambazo husababisha raia kutekwa na kutoweka. Serikali hizo zinastahili kuitwa fedheha kwa dunia. Nilijeruhiwa bungeni nikapigwa risasi 16 na nikalazimika kutibiwa kwa msaada kutoka kwa Wasamaria wema kama hawa.
Kiwango hicho cha ukatili ambacho hakijawahi kushuhudiwa ni kigumu kukichakata akilini. Kwangu, kwa watoto wetu na familia zetu. Kwa hakika limeacha makovu yanayoonekana na makovu yasiyoonekana. Hadi leo hakujawahi kuwa na uchunguzi wowote uliowahi kufanyika. Hilo ndilo linalochangia makovu haya.
Mwezi Machi mwaka 2021, Rais John Magufuli alifariki dunia.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alichukua madaraka ya urais.
Bi Samia Suluhu Hassan, ishara mpya ya matumaini katika mazingira yaliyokuwa yanaonekana kukandamiza kisiasa. Aliibadili Tanzania kwa kurejesha uhuru wa kutofautiana kimawazo, uhuru wa kujumuika. Aliruhusu vyama vya upinzani kunawiri. Na kwa wakati huo, nafikiri alikuwa amejitenga na mtindo wa uongozi wa Kimagufuli kwenye chama.
Rais Samia hata alisafiri hadi Ubelgiji kumhakikishia Tundu Lissu kuwa ilikuwa salama kurejea Tanzania. Zaidi ya miaka 5 baada ya kupigwa risasi na kuhadaiwa uhuru mkubwa zaidi wa kisiasa, Tundu Lissu alirejea nchini Januari mwaka 2023. Miaka miwili baadaye, anakiongoza chama chake akipigia debe mabadiliko ya katiba kwa kutumia kauli mbiu "No reform, no election."
Tumechoka.
Lakini yote hayo yalibadilika tarehe 9 Aprili mwaka 2025.
Ndio maana tunasema hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi.
Tusichezeane.
Nikasema sawa. Wamemkamata tena, watamshtaki tena kwa uchochezi. Kisha siku moja mashtaka yatatupiliwa mbali, hivyo ndivyo nilivyodhani. Lakini hapana, alishtakiwa kwa kosa la uhaini. Uhaini ni kosa kubwa sana. Kosa kubwa zaidi la jinai.
Shtaka hili la uhaini ilimaanisha kwamba Tundu Lissu hangeruhusiwa kuiona familia yake. Pia angekabiliwa na adhabu ya kifo.
Moyo wangu ulihuzunika. Nini kitakachotokea kwetu sisi?
Na sheria yetu ya adhabu iko wazi kabisa. Uhaini ni nini? Unataka kumdhuru rais? Unataka kumdhuru spika? Unataka kupindua serikali? Lakini iwapo unataka kuhakikishia watu hawakupigii kura, si uhaini, ni demokrasia. Unapotizama alivyotendewa Tundu Lissu, kila kitu kilikuwa kinyume na sheria.
Everything went contrary to the law.
Mimi nimekaa death row.
Hakuwa hata amehukumiwa na alikuwa kwenye safu ya wanaosubiri kunyongwa.
Na nikitoka kwenda kuonana na mawakili wangu, nafuatana na askari wawili muda wote kama inavyotakiwa kwa waliohukumiwa kifo.
Hakuna mazungumzo ya siri kati ya wakili na mteja wake.
Kama wana ushahidi, wanaona wana ushahidi wa kutosha.
Kesi hii imehairishwa mara nyingi kinyume na sheria.
Si mimi peke yangu niliye kizimbani. Mahakama yenu ipo kizimbani, idara ya mahakama ipo kizimbani, serikali yote ipo kizimbani
Kwa sababu
kwa sababu ya kushindia kuhairisha kesi hii.
Ahirisha, ahirisha, ahirisha.
Mwezi wa Aprili mwaka 2026, tume iliyoundwa na Samia, rais wa Tanzania, ilipendekeza katiba mpya ifikapo mwaka 2028. Zaidi ya mwaka mmoja baada ya kukamatwa kwake, Tundu Lissu bado anasubiri kupata fursa ya kutoa utetezi wake kamili.
This is a man.
Huyu ni mtu aliyetumia ujana wake wote kuwatetea watu wengine.
All his youth defending other people
Na kuwatetea kwa ufanisi mkubwa.
very well. This is not a man
Huyu si mwanaume mwenye uoga.
It's the
Ni Bwana Tundu ambaye huwezi kumpuuza.
ignore. Let's hear his voice.
Tuisikie sauti yake.